نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة ومن الضلالة ومن كل عمل يقرب إلى النار. اللهم آمين. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن الفوز والنجاة للمتقين. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ahiba, awali ya yote na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hilo ndio lengo la mwanadamu kuumbwa katika maisha haya ya ulimwengu. Yeyote atakayeishi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ataishi maisha ya saada katika dunia, lakini kesho akhera makazi yake yatakuwa ni janna. Na kinyume chake, waliyadhu billah, atakayeacha lengo la kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni ibada, atambue kwamba ataishi maisha ya bank, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, kwa sababu kaacha lengo ambalo ameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya kiyama atafufuliwa na akina Karuni na akina Haman na akina na wengineo. Kwa nini? Kwa sababu ameacha msingi ama lengo ambalo ameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akasema, yule atakayefuata, atakayefanya matendo mazuri, man amila salihan, atakayefanya matendo bora, matendo mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, mwenye kufanya matendo hayo awe ni mwanamume ama ni mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi huyo atambue ya kwamba tutamuisha, tutamfanya aishi katika maisha ya dunia katika mazingira ambayo ni bora kabisa, maisha ya uhai. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, lakini pia tutawalipa ujira wao uliokuwa bora zaidi kulingana na yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani, kwa sababu hawakuacha lengo walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili, atakayeacha toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akasema waman a'rada an dhikri, na yule atakayepoteza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akapoteza lengo la yeye kuumbwa katika maisha ya dunia, akashughulika na dunia mpaka anaingia kaburini, hamna alichojiandalia kwa ajili ya kesho. Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman a'rada an dhikri, yule atakayepoteza utajo wangu atambue ya kwamba huyu ataishi katika maisha ambayo ni ya tabu, maisha ya dhiki kuanzia hapa duniani na kesho kiyama atakuwa ni mwenye kufufuliwa katika hali ambayo ni mbaya zaidi na kuingizwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ahiba, khutba yetu ya leo katika kisimamo kifupi hiki Itasimama juu ya al-usratul muslima, juu ya familia njema ya Kiislamu. Namna gani familia ya Kiislamu inatakiwa ikae? Baba, mama, kaka, dada, mume, mke wanatakiwa waishi katika mazingira gani? Ni ipi jamii ya Kiislamu? Na kwa nini tuielezee jamii hii? Ni kwa sababu jamii iliyokuwa bora, jamii ya Kiislamu, hicho ndicho kiini cha kuweza kupatikana ama familia iliyokuwa bora kuanzia baba, mama na watoto wanaofuatilia pale, ikiwa itaishi katika misingi ya toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndipo mwanzo wa kupatikana jamii njema katika ulimwengu huu. Ikikosekana hilo, tambueni ya kwamba jamii haitokuwa bora, watu wataishi katika maisha kama vile walivyokuwa wanyama, kwa sababu wanyama hawana mipaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumba kisha kawaachilia huru. Mnyama huwezi kumkataza kwamba usifanye hivi usifanye kile, bali ambaye amewekewa sheria na kakalifishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mimi na wewe kama binadamu. Majini na binadamu ndio Allah akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hajasema ng'ombe, bata, kuku na vinginevyo, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja mbea mbili ambazo zimekalifishwa sheria na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa zitafanya wema zitalipwa wema, na ikiwa zitafanya mabaya basi zitalipwa kulingana na ubaya uliofanya. Fa innal usrata almuslima ayuha alahibba hiya nawatu almujtama as-salih. Familia ya Kiislamu hicho ndicho kiini cha kupatikana jamii iliyokuwa njema, wa asasun matinun fi kulli amalin rabi, lakini pia itakuwa ndo msingi madhubuti wa kuweza kupatikana amali yoyote ile ambayo itakuwa ni yenye faida. Fasalahu almujtama, kutengamaa kwa jamii, min salahi al-usra, hili halipatikani isipokuwa lazima lianze na familia ya nyumba mmoja mmoja, ya kwangu, ya kwako, ya mwingine, ya mwingine, ya mwingine. Zitakapokuwa zimekaa katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo jamii iliyokuwa bora itakuwa ni yenye kupatikana. Kwa sababu hiyo, ughuniya alislamu bil usrati inayatan kabira, Uislamu ukalipatia ama Uislamu ukachukulia suala la malezi bora na ukalipatiliza sana katika jamii, wa dhakara bihuquqiha tadhkiran balighan, lakini pia ukalitaja kwa hali ya juu sana na kulisisitiza sana. Faqalla ma tajidu nidhaman yu'ni bi shu'uni as-saghiri wal-kabiri, ni mara chache sana kuweza kukuta kwamba kuna nidhamu fulani ama kuna kanuni fulani ambayo inachukulia umuhimu wa mtu mdogo, yani mtoto mdogo, kadhalika mtu mzima, walfaqir walghani. Nidhamu ambayo inafuatilia suala la mtu ambaye ni tajiri, kadhalika mtu ambaye ni fakiri, walmar'ati warajul, lakini pia kufuatilia mwanamke mwanamume na kumpatia haki yake, mithlu shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ilivyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini yote? Anasema wa kullu dhalika litabqa qawaimuha shamikha, yote haya ni ili uweze kubakia msingi wake ukiwa umejikita kisawasawa katika jamii ya Kiislamu, watadhallu judhuruha au judhuru numuwiha, lakini pia iweze kuwa mizizi ya jamii hiyo iwe imejikita kisawasawa katika ardhi, yasuduha alwiamu walmahabba, ikiwa imetawaliwa na mapenzi na mafungamano ya kutosha, waturafrif alaiha mashaira arrahma walmawadda, lakini pia patakuwa mapenzi yametawala, watu watakuwa ni wenye kupendana, ni wenye kuishi kwa amani, kwa sababu wana misingi inayowalimit itokayo kwa muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala Allah subhanahu, na kwa sababu hiyo ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi, na katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, na katika dalili na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe wanadamu, akaumbieni wake zenu azwaja, litaskunu ilaiha. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwa kupitia hayo. Lakini sio hilo tu, Allah akasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, na Allah akajalia iweze kupatikana kati yenu nyinyi mawadda, mapenzi ya dhati ya kupendana, Wa rahma, lakini pia kuhurumiana. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni moja katika dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna aya na kuna dalili tosha, lakini kwa watu ambao wanatafakari, kwa watu ambao wanaokaa chini wakazitafakari aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, wa min ajli takwini al-usrati al-muslima, na kwa sababu ya kutengeneza familia ya Kiislamu kuanzia baba, mama na watoto watakaozalika katika nyumba ile, akada al-islamu ala ruknaiha al-asasiyaini, Uislamu katilia mkazo juu ya nguzo zake mbili. Katika familia yuko baba na mama. Uislamu katilia mkazo sana katika nguzo mbili hizi, lazima zisimame madhubuti, zijikite kisawasawa, ili kitakachopatikana, matunda yatakayopatikana yawe yamebaki salama, yawe yanabaki katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ukalisisitiza sana watu wawili hawa ambazo ndio nguzo mbili madhubuti, azauji wa zauja, mume na mke. Fa amara bihusni al-ikhtiyari likilayhima, ndipo tukaona kwamba Uislamu kabla hiyo familia haijaanza, lazima Uislamu ukatengeneza mazingira ya kwamba kila mmoja amtafute mwenza wake, yupi ambaye atakayekuwa ni sahihi, kwa sababu mke anaweza akawa ni sababu ya wewe kupata janna, na mke pia anaweza akawa ni sababu ya wewe kuikosa janna na kuingia motoni, waliyadhu billah. Uislamu kabla hujaingia kuoa, angalie ni yupi wa kumuoa. Ndipo Uislamu katilia mkazo sana, ukamwamrisha mume atafute ambaye atakayeona kwamba huyu ni stahiki kwangu mimi, si stahiki kwa ubora au kwa uzuri tu labda. Taban mwanamke huolewa kwa mambo manne kama tutakavyoona, lakini bado la mwisho Mtume swalla salam akasema tafuta mwenye dini, kwa sababu mwenye dini atakuwa ni sababu ya wewe kuishi maisha ya saada katika dunia hii, lakini pia kuipata ile akhira ambayo tunaikusudia, kuipata nyumba ya akhira ambayo ni janna. Fa amara alislamu bihusni al-ikhtiyari likilayhima, Uislamu ukaamrisha wawili hao wawe ni wenye kuchaguana wakati bado hawajaingia katika hiyo ndoa, nani wa kumuoa. Kama ni mwanamume amwangalie mke gani ama nyumba gani ambayo imesimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaosimama na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili asiweze kuteseka katika maisha haya na kesho akhera. Uislamu ukawapa nafasi hiyo mume pamoja na mke. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sha'ni rajul, kuhusiana na suala la mwanamume alayhi salatu wasalam akasema, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Taban, baada ya kuwa baba na mama wamepatikana, mfano wamepatikana katika familia nyingine, wanataka sasa wale wana mtoto wa kiume, huku kuna mtoto wa kike, kipi kiangaliwe? Ndio sheria ikatuambia, Mtume swalla salam akasema, atakapokuijilieni kwenye nyumba yenu sasa yule ambaye tardhauna dinahu wa khuluqa, mnamridhia dini yake, kwa maana ya kwamba amesimama katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuluquhu, tabia yake ni tabia ya kuridhia, inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, inaridhiwa na jamii ya Allah subhanahu wa ta'ala, fazawijuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi haraka sana muuzeni mtu huyo, msichelewe. Wa illa tafalu, ikiwa hamtokuwa ni wenye kufanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa amekuijilieni huyo na wakaribiana na pamoja na yule wa pili naye akaona upande ule unafaa, basi msilicheleweshe jambo hilo maadamu tayari wenyewe wanaridhaa. Na kawaida mwanamke pia halazimishwi, lazima yule atakapokuja ataulizwa mwanamke, mwanamke akiridhia, alhamdulillah. Usikae kuanza kutafuta, je, ana kitu gani? Je, huyu mtu ana kipandwa? Na lugha za vijana wanasema je, kafunika, kwa maana ya kwamba ana gari, ana nyumba, ana nini, ana nini. La, Mtume swalla salam hajaweka vigezo hivyo, bali alayhi salatu wasalam kigezo alichokiweka ni cha dini na tabia. Haya mengine yote yatakuja. Ndio Mtume swalla salam akasema muozesheni, fazawijuhu, muozesheni haraka sana, wa illa tafaluhu takun fitnatun wa illa tafaluhu takun fitnatun, ikiwa hamtokuwa ni wenye kufanya hivyo, basi mtatengeneza mazingira ya fitna kubwa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wa fasadun arid, kutakuwa na ufisadi wa hali ya juu sana.
Wewe utamzuilia, lakini wamependana, mwisho wa siku atatafutana vichochoroni, mwisho wa siku utaletewa wajukuu nyumbani pale na utawalea, atatoka kwenda kutafuta wengine. Kwa sababu gani? Umeyaacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetilia shaka maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilhali Allah amesema waman yushakiki rasul, na yule mwenye kumtilia shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mwenye kufuata mwenendo usiokuwa mwenendo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema sisi tunamwachilia huko huko anakoelekea. Utaachiliwa, basi mwisho usiku utaingia katika kupotea na mwisho kuletewa watoto kama hawa ambao tumewaelezea. Hadithi hii akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa hasanahu al-Albani. Wa qala alayhi salatu wa salam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa upande sasa wa mwanamke, suala la ikhtiyar la kuchagua, si mume tu ndo achague mke gani wa kumuoa ama binti gani wa kumuoa, kadhalika na binti naye anatakiwa aangalie, asije mtu mvuta bangi, asije mtu mvuta mlaji wa mamirungi amekesha huko usiku kucha. Tambua ya kwamba nyumba yako hapatakuwa na usalama. Kwa hiyo angalieni wazazi kama wazazi, nyumba gani salama ya kwenda kuoa. Ikiwa ni mtoto wa kiume anakwenda kuoa, kadhalika kama ni binti, yule mume anayekuja amekuwa ni yuko na mazingira gani? Je, ni mtu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ni mtu anayesimamisha ibada? Ni mtu anayeswali? Kwa sababu tabia ya swala ni kumkataza mtu na machafu. Ndio Allah akasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mtu aswali, wewe umeangalia tu kipato cha kidunia, ana gari, ana nini, ana kile, ana kile, mwisho wa siku yale mahaba na mapenzi yaliyokuwa ya siku mbili tatu yatapotea. Utaletewa mtoto wako na wakati mwingine amevunjwa kichwa, amevunjwa miguu, amefanywa hiki, ametobolewa jicho, kwa sababu ulimtilia shaka. Mtume alikwambia man tardhauna dinahu wa khuluqa, yule mtakayemridhia dini yake pamoja na tabia yake. Wewe ukaangalia kipato, hasara yake. Fala talumanna illa nafsaka, usimlaumu yeyote yule isipokuwa ilaumu nafsi yake. Mtume alayhi salatu wassalam akasema sasa kwa upande wa pili kuhusiana na mwanamke, faqala alayhi salatu wassalam tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke naye sasa huolewa kwa mambo manne. Mwanamke huolewa kwa sifa nne, atakapokuwa amejipamba na sifa hizi, akasema alayhi salatu wassalam limaliha, kwa sababu tu ya mali. Yule mwanamke ana mali ama familia yake ina mali, huenda akaolewa kwa sababu hiyo. Lakini pia akasema walihasabiha, kwa sababu tu ya ile heshima na saba ambayo imeibeba familia ile, wajamaliha, lakini pia kwa uzuri tu, uzuri wa mwanamke ukamuona ukampenda. Na kawaida kila mmoja anapenda, pia anapenda mrefu, anapenda mfupi, anapenda mnene, anapenda hivi. Kila mmoja ana uchaguzi wake katika kupenda kwake, ukatazi. Lakini Mtume swalla sallam katika sifa nne hizo akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa kupitia dini yake. Mashaallah, tabarakallah, familia ile ni familia ya Kiislamu, watu wanaishi kwa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanajipamba na malezi yaliyokuwa bora, sio watu wachafu wachafu, kwa sababu ya dini tu. Yule akasema mimi nitachagua hiki hapa hivi. Ndio Mtume akamalizia baada ya kutaja zote hizi, mali yake, nasaba yake, sijui kitu gani. Mwisho Mtume swalla salam akamalizia akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa kupitia sifa ya dini yake, na hapo pigia mstari akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Mtume swalla salam akasema chagua mwenye dini. Ukipata mwanamke mwenye dini, hakika mkono wako haujaruka patupu, utakuwa umegusa mahali penye udongo wenye rutuba, kwa maana ya kwamba hutokuwa na dhiki na tabu, kwa sababu umepata mwenza wako atakayekusaidia wewe kuweza kusimama katika kusimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kusimamisha ibada ambalo ndio lengo la wewe umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Kinyume na hivyo, ukatafuta tu mwanamke kwa sababu ya mali yake, ni mtu anakesha kwenye majumba ya starehe, ana mali tu, wewe ukakimbilia huko, wallahi haitodumu hiyo ndoa, itakuwa na muda mfupi sana. Na kama ikadumu, kama ulikuwa wewe unaishi katika toa, tambua kwamba iko siku hata wewe atakutoa katika toa hiyo. Ayuha alahiba, fa idha kana amud al-usrati salihain, tambueni ya kwamba nguzo mbili za familia zitakapokuwa ni njema, baba na mama, kana dha arja an yuthmira min zawajihima abna'an salihain, Basi pana matarajio makubwa sana ya kuweza kupatikana matunda yaliyokuwa bora katika watoto watakaowapata. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Kawaida ya tabia kwa wale ambao ni wakulima, udongo uliokuwa mzuri wenye rutuba, kinachotarajiwa ni kutoka matunda mazuri yenye uhai, yenye afya, yenye nini, sababu udongo ni mzuri. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, na udongo ambao ni mchafu, udongo ambao sio swali wa kuotesha mbegu yako, tambua hakuna kitakachozalika pale, isipokuwa kama ni mmea utakaotoka pale ni mmea ambao hauna afya, kadhalika hautokuwa na matunda. Kadhalika nufassilu alayati, hivyo hivyo ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-A'raf aya ya 58. Walidhalika ayuha al-ahibba hamala ash-shar'u kullan min al-abi wal-ummi mas'uliyatihima, kwa sababu hiyo ndipo sheria ikamkalifisha kila mmoja katika baba na mama, yani katika wawili hao ambao wao ndio nguzo katika jamii, wao kila mmoja anatakiwa asimamie majukumu yake kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa watoto wao. Fa fil hadithi alladhi yarwihi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, katika hadithi ambayo alipokea Abdullah bin Umar radhi za Allah ziwe juu yake, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, ilhali ni mwenye kusema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja katika nyinyi tumewekwa katika ardhi hii na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo tumesema ni kuja kufanya ibada, lakini pia hiyo ili ibada iweze kupatikana baada ya kufikia umri fulani, baada ya kuzaliwa kwako, utahitajia kuwa na mwenzako. Ukiwa na mwenzako, lazima pia afuate sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, asimame katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume swalla salam akasema, kullukum ra'in, nyote ni wachunga, kila mmoja, mimi, wewe na hata yule, sote sisi ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja katika ninyi atakuwa ni mwenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Taban, watu wanapoana mume na mke, kitakachofuatilia baba atakuwa ameshaingia katika masuhulia, utakuja kuulizwa wewe kuhusiana na familia yako. Kadhalika mama naye ataulizwa kuhusiana na mali pamoja na watoto wa mume wake. Mume anapotoka, je, naye katoka kaacha familia ikiwa ni yenye kuteketea, haipati malezi bora ya kuifanya jamii iwe ni jamii bora yenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume swalla salam akasema nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, imam kiongozi atakuwa ni mchunga na yeye atakuja kuulizwa kuhusiana na ule uchunga wake. Je, aliutekeleza kama anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala au alifanya kwa matamanio yake anayotaka yeye? Warajulu ra'in fi ahli, lakini pia mtu atakuja kuulizwa kuhusiana na familia yake. Usifikirie kwamba tayari wewe umekuwa ni mume na mke halafu umejaliwa watoto, wale watoto ukajua kwamba ni waachilie tu waende kama vile kuku na bata, wakishafikia kipindi fulani wanaachia watoto wao. La, wewe utakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusiana na hiyo neema. Watoto ni neema ambayo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kupitia neema hiyo kadhalika utakuja kuulizwa. Walmar'atu ra'iya, lakini pia mwanamke naye ni mchunga fi baiti zawjiha, kuhusiana na nyumba ya mume wake, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye pia anauchunga na uchunga huo atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khadimu ra'in, lakini pia hata mtumishi ambaye umemweka ndani ya nyumba, huyu naye anahesabika pia naye ni mchunga kuhusiana na mali ya bwana wake, wa mas'ulun an ra'iyati, na yeye atakuja kuulizwa kuhusiana na ule uchunga wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba inna aulawiyati al-usrati al-muslima, jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa litiliwe kipaumbele katika familia ya Kiislamu, wa asma risalatin tuqaddimuha, na risala message, ujumbe ambao familia hii ya Kiislamu inatakiwa itangulize lidiniha wa mujtamiha, kwa dini yake kadhalika kwa jamii yake, kuwa tarbiyatul auladi tarbiyatan saliha, ni wao kuwalea watoto malezi yaliyokuwa bora, wa takwinu jilin, lakini pia watengeneze generation, kizazi ambacho mu'minun Rabbihi subhana, kizazi ambacho kitakuwa ni chenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mutamassikin bidini, kizazi ambacho kitakuwa ni chenye kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, imtithalan li amrihi azza wa jalla, kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kufanya hivyo kuilea jamii katika misingi iliyokuwa bora si suala la hiari yako, bali ni suala la amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri Allah ametoa, na kama Allah ametoa amri kwetu sisi, al-amru yaktadhi al-wujub, ni kutekeleza ni wajibu kwetu sisi. Ndio Allah akasema katika sura Al-Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'mina, wala haipasi kwa yoyote anayejisifu na kujipamba na kusema kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min, kisha anapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo fulani kuwa ni amri ama ni nahi, yani ni fanya ama usifanye, halafu wewe ukasema mimi nina hiari ya kufanya ama kutokufanya, wewe sio mu'min. Allah anakataa, anasema haipasi wala haifai kwa mtu anayesema yeye ni mu'min, awe mwanamume au mwanamke, pale anapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo fulani, kwako wewe ni sam'an wa ta'a, tumesikia na tunatii, lakini sio tena ni kuwa na hiari kufanya ama kuto kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuonyesha kwamba baada ya kuwa baba na mama wamesimama katika misingi au wamepatikana mume na mke, wale watoto wanaoruzukiwa hao bado ule uchunga wao unatakiwa uwachunge katika kuwalea katika mazingira yaliyokuwa bora ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na usipofanya hivyo utakuja kuulizwa useme khalas, acha tu waende zao, nimeshawazaa nimeshamaliza. La, wewe ni mas'ulu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tahrim akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmejipamba na sifa hii ya imani, ziokoeni nafsi zenu, lakini pia waokoeni, ziokoeni yani familia zenu kutokana na moto wa jahannam, auliyadhu billah. Allah tuepushe na moto wa jahannam.